Leo tarehe 22 majira ya saa 5 na dakika 15 huko maeneo ya Frelimo, vijana wetu askari wa doria wale wa maarufu kama Tigo wakiwa barabarani, tuna operation maalum kwa ajili ya ukusanyaji wa madeni. Wakiwa barabarani wamekamata huko maeneo ya Frelimo, wamekamata pikipiki, amini bajaji namba MC 186 CGQ. Bajaji hii dereva wake alikuwa ni Alex Mgimwa, miaka 20, Mhehe. Katika eneo hilo akiwa amepakia abiria 6. Kwa hiyo amezidisha abiria katika bajaji hiyo. Basi baada ya kumkamata akabidi aongozane na askari mmoja ili kumpeleka kituoni. Dereva yule wa bajaji aliamua kupindua ile bajaji. Baada ya kuipindua, askari akawa ameumia kidogo, na yeye vile vile dereva ameumia kidogo. Na alikuwa akitamka maneno haya: leo nitakufanyia kitu mmezoea kutukamata kila siku. Kwa hiyo wakaenda kwenye kijiwe, bajaji zingine wakaungana, wakaanza kumshambulia askari. Wakati ukimshambulia askari, askari aliomba msaada. Msaada uliokwenda pale, kwanza ilikwenda gari ya doria ya kutoka ofisi ya RCO, wakajaribu kuzungumza nao, bado kulikuwa hakuna mwafaka. Wanazidi kurusha mawe na kuchoma matairi. Ikaenda msaada wa pili, doria ya operation officer. Bado hawataki mazungumzo, wanaendelea kurusha mawe, na hatimaye gari ya operation officer ambayo ni PT 1404 imevunjwa kioo cha mbele katika kurusha mawe. Nikaona haitoshi, tukamtuma OCCID, bado kulikuwa hakuna mwafaka. Hatimaye tuweza kutumia askari wetu wa Field Force na tukatumia mabomu kadhaa na tukaweza kuwatawanya. Kwa hiyo uharibifu uliopo, wanachoma, umechoma, wamevunja gari letu kioo, choma matairi barabarani, wanaharibu uharibifu wa barabara. Lakini vile vile watu watano tumekamata mpaka sasa hivi tunashikilia watu watano kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Acha uharibifu wa gari, alafu na uharibifu wa barabara, wananchi wanachoma barabara na wengine ni watoto wao wanashabikia wananchi, kitendo ambacho kwa kweli sijakipenda. Tunasema utii wa sheria bila shuruti.
Na inasadikika.
Kusudia kwa ajili ya kuchoma gari la polisi. Kwa taarifa za kiintelijensia wanasema walikusudia wachome gari ya polisi. Kwa hiyo bahati nzuri vijana wetu wa Field Force waweza kuwahi kwenye eneo la tukio na kuweza kuzuia hali hiyo. Ninatoa rai vitendo hivi visirudiwe tena, na kivirudiwa tena hatua kali za kisheria zitachukuliwa.